Yako shetani hana shida nayo, hiyo ni imani ambayo haina faida mbele za Mungu. Siku zote shetani hapendi watu wanaomtia hasara. Unajua, ukisimama kama binti, kuna mabinti watatamani wasimame kama wewe. Ukisimama kama mama, kuna wamama watahitaji ushauri kwako. Simama kama baba, wako wa baba ambao watatamani wajenge katika imani. Tuko pamoja kanisa? Kwa hicho shetani hapendi, kwa sababu anajua kusimama kwangu na kwako tutamtia hasara. Kwa hiyo anatamani kwamba yeye apate faida na yeye kwa kuvuruga imani zetu. Lakini nakumbusha tena, Mungu akupe neema. Usijipime kwa watu, jipime kwa Mungu aliye hai. Swala la imani usiangalie useme mimi ndio afadhali kuliko fulani. Angalia neno la Mungu linasemaje kuhusu imani uliyo nayo. Maana wakati mwingine unaweza kujipima kwa mtu ambaye ni dhaifu tu, ukasimama kwa hiyo kutofauti pombe. Sio kwa wanadamu, kwa Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Jana tukaangalia pia kipengele cha pili kwamba Mungu hashughuliki kwenye Biblia, hashughuliki na maisha ya kiroho tu, hashughuliki na habari ya kutusamehe dhambi tu. Ameni. Mungu anapotusamehe dhambi, wakati huo huo anashughulika na afya zetu. Tuko pamoja? Wakati huo huo anashughulika na uchumi wetu. Yaani ndivyo kifungashio chetu cha wokovu kimebeba hivyo vyote. Sawa sawa na ambavyo ukinunua muda wa maongezi unakuta kuna MB kwenye muda wa maongezi, si ndio? Kuna message kwenye muda wa maongezi, si ndio? Unaweza kupiga simu, unaweza kutuma ujumbe, unaweza pia ukaparasa kidogo ukaangalia hata picha kule kuna MB wanakupatia pia, lakini unanunua nini? Muda wa maongezi wanakuunganishia na hivi vitu vingine vyote. Ndivyo ilivyo hata katika Biblia. Unapookolewa, Mungu anaunganisha na uchumi mzuri, Mungu anaunganisha na afya. Haleluya! Yaani ni swala la ufahamu wa rohoni tu. Na kama kuna eneo, ndugu zangu, niseme bila kigugumizi, ambalo kanisa tumechelewa, ni eneo la uchumi. Kwenye eneo la uchumi tumechelewa kweli, sio kidogo. Haleluya! Tumechelewa sana. Afadhali hata swala la uponyaji. Uponyaji watu tumeelewa, watu waliokoka wanajua walokole wanaombea wagonjwa, si ndio? Watu wanatuletea hata wenye shida ya mapepo. Siku moja nilikuwa naongea na watu nikasema Mungu atusaidie. Miaka zaidi ya 40 wengine wokovu tangu umeingia. Miaka yote hiyo, lakini tunashughulika na kadaraja kama mapepo, malaria, mapepo, malaria, hatujavuka zaidi ya hapo. Haleluya! Haleluya! Siku moja nilikuwa nimeongea pale Tukuyu nikasema hivi, kuna tatizo sana hata watu tusipobadilika kiuchumi. Unajua mama mchungaji, hatuwezi kuwa tofauti na wapunga pepo. Wewe umekaa kule Mlimba Ifakara kule. Kuna wale wapunga pepo, si ndio? Wapo wanapunga mapepo, yaani mashetani yalipanda, wanakuvalisha mkorore mweupe, sijui wanafanya nini, wanafanya nini, wanapunga ili mashetani yasiendelee kusumbua. Sasa mimi sijapenda kwamba hata sisi kanisani tu kama wapunga pepo. Hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapunga pepo wanaelewa kutoa pepo, lakini ukiangalia vibanda wanavyokaa havieleweki. Hata dirisha halijulikani kwa wapi. Abagira solo kitoe kina hapo nije dirisha bongo. Ikososia ila pulapu yake ni kuleta vya nyumba kwa si koroboi na pamuzi. Maisha yao ni duni sana, ingawa wana uwezo wa kutoa makombe ya kupunga mapepo. Sasa lazima sisi tuwe zaidi yao ili tuwavute waje kwa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Usije ukafika mahali mtu wa Mungu ukawa kwenye daraja ambalo ni sawa na watu wasio na Mungu. Haleluya. Haleluya. Na mabadiliko yetu sisi ni kuenea kwenye maeneo yote matatu: habari ya uzima wa roho zetu, habari za afya zetu, habari ya uchumi wetu. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Jana tuliangalia kidogo jinsi ambavyo Mungu alivyowaita mababa wa imani. Tuko pamoja kanisa? Tuliangalia mtu mmoja anaitwa Abraham. Mungu anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa, na nikakaza jana kwamba ndugu zangu, unashangaa tofauti na mitazamo ya kanisa tulivyo. Mungu anapomwita mtu pale pale, ahadi ya kwanza kwa Abraham ni kumfanya kuwa taifa kubwa, na tuliongea wote pamoja kwamba kuwa taifa kubwa maana yake kuwa vizuri kiuchumi. Tuko pamoja kanisa? Ndio ahadi yake ya kwanza kwa Abraham. Hazungumzi habari ya kumfanya awe maarufu. Anajua akiwa na uchumi mzuri pale pale anaweza kuwa maarufu. Mara nyingi watu wakiwa vizuri kiuchumi wanajulikana. Ni uongo wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Nitumie tu jina jepesi sasa hivi. Unajua wakati anaingia mabati haya ya Msauzi, ndio? Mtu akipaua nyumba hivyo ilikuwa ndio kielelezo. Kwa bati la Msauzi, si watu watafahamu tu.
Leukamike. Hey. Kamgongo wa tembo. Kutimikusiakania bandu kutimikutangazia. Hata ukifika mjini kusema natafuta ndugu yangu yuko wapi? Unaulizwa yukoje, yukoje, hata amejenga nyumba mgongo wa tembo, tubati tu analipa kutukutu. Utatafuta hata miezi 3 usijue. Lakini ukifika pale mbele useme tunatafuta, nitaje majina mawili tu ya kufanya biashara. Useme natafuta jengo la Kasisi au jengo la Kisangani. Yaani hata dakika 10 hazifiki. Wanakuambia Kasisi hapo, Kisangani pale. Kwa nini? Yale maisha walionayo yanawatangaza yenyewe. Unanielewa kitu naongea mtu wa Mungu? Unanielewa kitu naongea mtu wa Mungu? Unataka kutuambia mchungaji, unataka kutuambia tuwe maarufu. Napenda uwe maarufu, lakini hatung'ang'anii umaarufu peke yake. Tunang'ang'ania heshima ya Mungu tuliye nayo. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Heshima ya Mungu iliyembeba. Ameni. Mungu anasema lazima nibadilishe hali yako Abrahamu. Huwezi kufuatana na mimi uko na mazingira kama hayo. Mungu anaonyesha wazi kwamba swala la uchumi mzuri ni la kiroho. Twende pamoja tumwangalie mwingine leo, tuangalie wawili, alafu tutaenda kuangalia laana iliyoko kwenye umaskini. Tuangalie wawili, alafu tutaangalia laana iliyoko kwenye umaskini. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Tuangalie pia mtoto wa Abrahamu Isaka. Twende tuangalie Isaka, mtoto wa Abrahamu Isaka. Unaona jinsi ambavyo Mungu aliachilia baraka za pekee. Ila kabla tujaangalia kwa Isaka, uone tu Mungu alivyomuinua Abraham, anamkumbusha kwamba hizi baraka ni sehemu ya maisha yake yeye na vizazi vyake. Hebu sema yeye na vizazi vyake. Hebu sema tena yeye na vizazi vyake. Ndugu zangu, kwetu sisi ni jambo ambalo hatulifuatilii sana, lakini kuna baadhi ya mataifa na makabila fulani ya kimataifa, mataifa fulani, akifanikiwa mmoja kwenye uchumi mzuri, yani kanuni zao ni ukoo mzima unakuwa vizuri. Unanielewa kitu naongea? Yani hawako tayari kwamba awe tajiri mmoja, lakini hata katika hali ya maisha ya kawaida, ukiwa vizuri kiuchumi, uko peke yako kwenye familia, unaumia. Hebu sema nimeumia. Yaani kama kuna adhabu, hujaniinda alafu je uimwene pakikoro kukumirwa ro kugoroka nikutwalirani ikobe, maana we peke yako tu ndio una nafuu kokote muli kote ngigoneresieko kwe ngakulia uwetera baya ngiye tebana kyusa biganio kulia kanono. Haleluya! Kwa najua pale hata nikienda kwamba nikalitazamia afya yangu, unajua kulala vizuri saa ingine sio tatizo la shetani alikotoka aliafiki injala jope bubine pasima. Bwana Yesu asifiwe. Ukila kitu roho inapenda, hata afya inakuwa vizuri. Tuko pamoja kanisa? Umukakasiure igona na wasukuma wiki saa ngapi? Isege kupimbuka boli jirire. Yani ndio yani ikiende kikwenda kumisege kwenda kuno vitubwagadira nkani. Kuja kukagira bana ngasi kukagira ng'ombe. Bo basaita boka pakuli kiende. Evindu vinunu tukulasimisha bana. Bikolya bikwibwa no kuiputa nika vinyafu kabaga na paba kiputa. We biputa bile bibiwa ma. Ebibi ndio pa siku ja bikakugeta ende kiki nende. Hiyo twalile manyoro ukataka vitu vingi. We nenge kitu ukakata kwa wizeke. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Nisalimie namna hii, salimie namna hii, salimie namna hii. Angalia Mungu anavyomaanisha swala la uchumi. Yaani yuko makini nalo kuliko sisi. Twende kitabu cha Mwanzo. Ninatamani sana ujiridhishe kwenye Biblia. Ningekuwa na uwezo mzuri ningewagawia vitabu hivi, niwagawie bure. Lakini sasa na mimi bado uwezo wangu sio mzuri. Ukifanikiwa kupata haya yote ninayofundisha yako huku, jina la Bwana libarikiwe. Hata namna ya kutumia muda, vyote viko huku. Wakati mwingine umaskini mwingine tunatokana na muda. Umundi kujobasi inongwa, ikujobasi inongwa, ikujobasi inongwa. Usokile kiturana mukambirikapo nefiyo bene bakandi kupanga. Ikupangaga, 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 ikupangaga. Pakiso bali kujonga, kakoka rumarembo iki kana nani kurondo kumuka kuko kana sasa. Mma ngufika paso Yesu akusindikile lino ngana bombo la imo mwisi huko sasa silekilepo. Yana lembwika kana mbombo na jemo muntu. Ikusindikira hauji kakumfikisa ikumwaka uju kusurukana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, sio Lakini mafanikio yako yako kwenye muda. Ukiwa mzembe kwenye muda, sahau kuwa tajiri. Haleluya. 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 Usije ukafikiri wote mahindi hayajazaa vizuri kwa sababu tu hawana mbolea. Wewe unaweza kuomba hata kwa jirani, hata polisi ukirudia rudia. Unaweza ukajitahidi ukafikira hata ukafanya ukafanikiwa. Lakini kuna watu ambao badala ya kupanda mahindi wanapanda midagi. Mpaka mtoto wangu aliniambia siku moja, babake alicheka yuko pale. Akasema, mama, unaponunua mbegu ya mahindi ninunulie na ya midagi. Akafikiri kila mwaka tunakulaga. Mama, ukipanda mahindi nunua ya midagi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone tu msisitizo wa Mungu juu ya utakatifu na nguvu ya Mungu. Pamoja kanisa, jinsi ambavyo Mungu anaviunganisha, havitenganishi. Anapoahidi wokovu, hapo hapo anaahidi uchumi mzuri. Ameni. Soma mtu wa Mungu, soma tu kwa sauti. 15:14, mlango wa 15 mstari wa 14.
Hata na taifa lile, narudia, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Hebu rudia tena.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Abraham, sio kwamba kukubariki na kubariki tu wewe mwenyewe kama wewe tu, na kubariki wewe na vizazi vyako. Haleluya! Yaani lila kwandwile ubumi bwako ubwanula ubwe n'urujungu rwako n'ubusa. Nikikuvusha wewe baba na kuvusha wewe na watoto wako na wajukuu zako. Haleluya! Nikifika hapo napenda Mungu hashughuliki na maisha ya kwangu tu, anashughulika mpaka na watoto wangu. Sio watoto, anashughulika mpaka na wajukuu zangu. Kuna mfanya biashara mmoja aliniuliza sana pale mbele. Mwinjilisti mmoja huko baadaye nitamtajia jina, nafahamu sana yule mwinjilisti. Yuko pale mbele, akamkuta muhindi mmoja anakunywa bia asubuhi saa 1. Akamwambia, wewe mbona unafuja hela asubuhi unakunywa bia? Akasema, yae inafuja hela ipi? Inayokula ya babu yangu, ya baba yangu haijaanza, ya babu haitakula. Umesikia muhindi anataka, yuko Tanzania, yuko mbele hapa. Anasema hela anazokula za babu yake, za baba yake hajaanza, za kwake hatatumia. Alafu sifikiri umri mnalingana, ni babu. Yaani ni kababu kamezeeka kwa gaidi kale. Na ubabu wote ule alionao anatumia hela za babu yake, za baba yake hajaanza. Uulize yule anakula za nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Msalimie namna hii, msalimie namna hii, msalimie namna hii. Mungu anazungumza na Abraham habari za miaka 400. Wachungaji wanajua hiyo anavyoongea, anaongea bado vizazi vya Abrahamu havijatokeza. Anasema vizazi vyako watakuwa watumwa Misri miaka 400 mbele. Haleluya. Anasema Ila siku ya kuwaokoa lazima watoke na mali nyingi. Haleluya! Sasa unajiuliza, hii ya kuzungumzia mali ina uhusiano gani na swala la kuwaokoa Israeli? Kwa nini kama uchumi sio jambo la lazima, Mungu analiunganisha nalo la nini? Tena Abrahamu hakumuuliza yeye, yeye mwenyewe Mungu anasema watatoka, watakuwa watumwa, lakini siku ya kutoka utumwani lazima watoke na mali nyingi. Ndio maana ndugu yenu nasema swala la kupita kwenye majaribu, swala la kusema ninapambana, swala la kusema ninaugua, swala la kusema nina vita vya kiroho, sio sababu ya wewe kuwa maskini. Sio sababu ya kusema jamani tunahangaika, msituone tunahangaika, asingekuwa matatizo ningekuwa tajiri. Israeli wana silaha mpaka leo, wanakwenda shuleni wana silaha, wanakwenda kazini wana silaha, lakini wanalisha dunia karibu nusu ya dunia matunda. Israeli alikuwa ananiambia mtu mmoja ameenda Israeli, alikuwa anasimulia, sijajua mimi sikwenda. Kwa hiyo anasema alienda eneo akamwonyesha kilimo cha wana wa Israeli, wanabeba udongo kwenye ndege, wakipanda maboga, boga moja linatosha kwenye pickup. Inywa mlikufana mu pickup. Sasa mimi sikupata shida, sikuona kama ni uzushi, kwa sababu Biblia yangu inaniambia nitakusomea kesho, Mungu akikusaidia nitakusomea kesho. Wakati wameenda kupeleleza wapelelezi, ikisasali kimo ikia mizabibu atoliko mundu kupimba nyuko bapimbiru sega sega. Utasoma wote kwenye Biblia. Walikata mti wakaweka katikati kishada cha zabibu, wakabeba kwa fimbo, mmoja ameshika huku mwingine ameshika kule, bikotepa nacho kikusuruka ikisasa kimo. Wale watu sio watu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Lakini ndio hawa ambao ni mababa wa imani, ndio waliotutangulia kumjua Mungu. Hizo baraka ambazo Mungu aliziachilia kwao hazijaishia kwao, kwa jinsi ya rohoni ni baraka zetu sisi pia, ni baraka zetu. Ni Mungu yule yule, ahadi alizowaahidi ndio tunazotembea nazo. Tatizo tofauti yetu, Israeli waliishi kwenye ahadi, sisi tunasimulia ahadi. Hivyo tatizo letu tukupanga kweli, tukung'atana na amasa. Mimi moja tunahubiri Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ni kila kitu. Ujue hata mboga ya jioni unakula. Unaweza ukashangilia sana kanisani, unachamka na jasho zinakutoka. Unarudi nyumbani waambie kupufi kupufi kusaka. Huelewi Kiswahili, huelewi Kiingereza. Kwani kuti mwepo basaita poto kutefira makoro gabiri. Ipara nifumbi lya kuti mupera bibi muhesa likafikire nyuma. Kwani kuti mupaba hesa bambibi aba ati mukoma ni simu wone simu zilipo. Tatizo sio mgeni kufika ghafla. Tatizo ni maisha yako ulio nayo. Haleluya! Haleluya! Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Ni ajabu sana. Na mwingine anasema mchungaji, je, alitimia? Twende na mimi kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Uone alichosema mtatoka na mali nyingi kama yalitimia au la. Kutoka mlango wa 3 anza mstari wa 19. Mungu ni mwaminifu sana. Tatizo sio Mungu, tatizo ni mimi na wewe. Tunamuelewaje Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Tunajitambuaje? Tunatambuaje haki zetu? Angalia kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 19. Soma mpaka pale mwisho.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Hebu sema hatutakwenda kitupu. Hebu sema tena hatutakwenda kitupu.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani, na kwa hiyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Hebu sema tutawateka nyara wa Misri. Hebu sema tena tutawateka nyara wa Misri. Mwambie jirani yako uwe vizuri ili uwateke nyara wasiomjua Mungu. Mwambie tena uwe vizuri ili uwateke nyara wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia kupita kwenye majaribu sio sababu ya kutokuwa na uchumi. Haleluya. Haleluya. Wala tusitafute mazingira. Nitakwambia nitakapozungumza mambo yanayochangia mtu kuwa maskini. Mara nyingi tunasema mazingira yaliyokulia yakoje? Haleluya. Nikakulia pa vijiji hapa vijiji vya majinja ga ng'ombe. Nikosema lolo yope kubyala na majinja ga ng'ombe. Mubombile. Mubombile. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja, salimiane namna hii. Mungu ameahidi, anasema Abraham watatoka, watakuwa watumwa, watatoka na mali nyingi. Mungu ni mwaminifu ndugu zangu, hujawahi ona. Ndio maana nampenda. Hasahau. Hakuna kanuni ya kusahau. Anajua huwa haahidi kitu ambacho hana uwezo nacho. Mungu akiahidi ana uwezo wa kukifanya. Hata kama mimi sijafanikiwa, wewe hujafanikiwa, tatizo sio Mungu, tatizo ni mimi na wewe tumeendaje mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu hata wanaombewa magonjwa anasema nimeomba nini, naona hata kwenye maombi imeshindikana. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Anamkumbusha yeye mwenyewe, sio Musa aliyemkumbusha. Musa hakuweko wakati anamwambia Abraham. Hakuweko Musa, alikuwa hajazaliwa bado. Akaaliko Mose. Lakini saa ya kuondoka Mungu anasema nakumbuka Musa. Nakumbuka, usiondoke na watu hawa na njaa. Usiondoke na watu hawa na umaskini. Urondo unengana nabo. Urondo kumyangu une mwanya kukaja kuburondo. Haleluya! Anasema abangano sisoni. Abangandagase muno ngajira une bangafumusa muno ngajira une. Una kajiro kako ndikawi ni mwene fyosa. Waambie haleluya! Ukiangalia ni maneno ya sana nimeweka kwenye mioyo ya Waisraeli. Yaani alilainisha mioyo ya Waisraeli, aliigeuza. Waliokuwa na watumikisha leo wakawaona kama bwana zao tena. Kibao kikageuka, wanakwenda kwao, kuna kitu wanaitaka kibali cha kifalme. Yaani nikiwa na kibali cha kifalme tunaweza tukaongozana mimi na wewe. Simama rafiki yangu, simama. Tunaweza kuongozana mimi na wewe tukaenda kwa mama mchungaji, ukatangulia kwa kueleza shida kwa mama mchungaji, nguzo mama shabaraga iseke kabilo kutukwe mama mama ni sasubi tusele tunande nini ndikilito miseke kanako mingi, wewe unarudi. Nikifika mimi nikija na kibali cha kifalme hakuna no. Yaani nikiomba utatoa. Haleluya! Yaani hakuna kusema no, nikiomba utatoa. Yaani hakuna kukataliwa. Anasema nimewapa kufadhiliwa ndani ya wana wa Israeli. Kandara borianda saka. Nikifika mahali nikifikiri Mungu anavyotujali na maisha tunayoishi, ndugu zangu, huwa naumia, naumia sana. Mpaka namwambia lini Mungu tutaishi ahadi hizi ulizotuahidi? Tutaziishi lini? Tunatia huruma, tunaishi kama sio wa Mungu tunayekuabudu aliye hai. Fikiria watu ni watumwa, wamekaa utumwani, hawana mbele wala nyuma. Leo anawaambia mkiondoka. Tena soma vizuri yale maneno. Akaatia mkalonde sahani za tofyo ni za plastiki. Amesema fedha za sahani za fedha na za dhahabu. Sio sembagile kumienu. Esi ya plastiki zilikubikie vindu pako pia na maboko jiko tepa lelo kwa vindu vipi. Jile kukununga le plastiki. E plastiki nunu linga bikile vitala lifu. Lingo bikie vya moto jiko nunga tujobe bwana roli mwe. Nine ndinasi plastiki. Lingo bikile vipi jiko nunga. Unanielewa kitu naongea? Hata kuna hizi ngumu ngumu ametuletea hizi. Ukiweka tu karibu na moto inapasuka. Ukiweka vitu vya moto kwa muda mrefu inapasuka. Unakuta ndani ya mwaka mmoja jamii zikumala nini? Zikumala nini? Ati santofyo ni za plastiki sio sahani za fedha na za dhahabu. Katakeni hizo, ndio hadhi yenu, ndio kiwango cha maisha yenu. Mkawa kulini santofyo umwe za fedha za dhahabu. Baba tukasimanya ni sahani za fedha sio? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nilikuwa nafundisha mahali fulani semina moja, nikatoka nikaenda kwa mwanamke mmoja, dada moja ni mkurugenzi wa jiji moja katika majiji yetu ya Tanzania. Akaniletea vya kutafunia pale mezani, vitafunwa. Naangalia ile sahani. Na nyinyi na masa sio sahani kisisisi. Na iangalia. Baadaye nikamuuliza, nikapata ujasiri maana ni mtu wa karibu sana rafiki yangu. Kamuuliza, rafiki, hii sahani nzuri umeitoa njiani? Sasa mchungaji, nilitoa Uingereza, hii ndio mabakuli ya fedha. Alitoa Uingereza.
Kaka mundubra na Yesu abagiri kuja mbali wa kiara isa fedha isi lino watu siboneke mwe na kazi roli kutenga bona nikakausha kama vile nazifahamu ndio umetoa nchi kanisani ngibanga jimanya nokuti ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tusemage ukweli, maisha mazuri Mungu ndio anayetupangia, lakini maisha tunayoishi mengine mpaka tunakuwa watumwa. Kuna mmoja akasema kuna watu wanatafuta mtaji mpaka wanaingia kaburini, hawatumii hela, hawafurahii maisha, anaumiza kichwa mpaka kufa, wakati anaishi kwenye mtaji tu. Akipata kidogo nidudulize, hata kuvaa vizuri hawezi, hata kula vizuri hawezi. Wengi tuko humu ndani tunaishi maisha ya kutafuta mtaji. Isani za udongo za kulira bahesi mugorosie mwe banyakuzi mutunguru tukubapa bana baliri za budongo ni mfiko wewe soma kireka ikawe kireka kama hesia. Binti yangu mmoja akasema, hey, we mama, hayo mambo ya kizamani hayo utapitwa na wakati. Hizi sahani zingine tulage zipasuke ulete. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Muulize jirani yako, hizo sahani umeziweka za wageni, wewe na watoto wako utakuja kulia lini? Maana mpaka na upakuike ndio na bisukuru ya bahesi. Unajua maskini mwingine sio shida ya hela. Muombe. Haleluya. Kuna watu kama hela ziko mkononi bado maskini uko wapi? Uko hapa. Kuna vizuri vya wahesia, efinunu vya wahesia, eburakate nunu vyakosierera babuke mwipomba jikofune mbepo wengine burakate bakosire. Unaweza kupa vichoni burakate liko ndani bakosierera umbele yakosierera mwipomba ofile embepo kakujibonako ukingero lulu ukutama siku ongerepo ndani. Bulonga ukiana tuturu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikataa kumpelekea babangu blanketi ya kike. Nilimnunuliaga mapema. Alafu nikawatuma watoto nikamwambia nenda mkampe babu yenu blanketi. Mapema sana nilinunua nikawatuma. Naweza kuniona wa ajabu. Nilinunua nikasema huu ni ushamba huu. Akusubiri siku amekufa ndio tunaongozana na mablanketi. Urutungo lero tulongosete tupakutangasia. Tuisie tweba na mwakiomo. Tukutangakise jwani wote atafuire mbepo. Na tena mkabeke akawasaji mwisukuru bwinu. Wakaenda kampelekea akawabariki. Alafu atie kiongo nalinga mfire mwanangu ngatwaraga usirire ngani nate na yole nalirondaga usaje buli mumi ujo bisio yomeli yako tutwale pafa tukwando kurwiranira bongasiereko ugwakukararu kuti egire ujakaronda ege utugorokele. Unakuta wamempa shuka na blanketi ambayo hukumtaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hivi wewe umaskini umekutoka kweli? Mwambie jirani yako, hivi wewe umaskini umekutoka kweli? Mwambie usimuonee huruma, mwambie umaskini wewe umekutoka kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Watatoka na mali mingi. Anasema takeni vyombo vya fedha na vya nini? Na mavazi muwavike na watoto wenu. Unapopita jangwani abanenu bangendaga ingafisiri pabwitoro bani abo bikote tagajo tagajo bana bakiara no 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 mungango sieso bafwike kanunu bobikwenda bati wale watoto wa Mungu wanaotembea. Kuvaa vizuri ni swala la kiroho. Kuvaa vizuri sio swala la mapambo, sio swala la anasa. Vaa vizuri kwa kumuinua Mungu. Swala la kuvaa vizuri sio anasa. Kuna mavazi ya uovu, kuna mavazi mazuri. Sasa kama ya kwangu hii haina hata shida, ina matatizo gani? Yaani hivi unavyoniona mimi mpaka leo hivi bado sijavaa mavazi ninayotaka kabisa. Hakuna hata nguo moja utakayoiona ambayo nimeridhika kwamba ndio inafaa kwa hadhi yangu. Bado sijafika. Nataka nivae vizuri. Utanizomia kwa leo? Mungu mwongera kangi, nataka nivae vizuri. Urunga fara kanunu sijavaa vizuri bado.
Sijavaa nguo ambazo ni za hadhi yangu. Ndipo mbali kwa kiara une. Oh, Abanyakyusa ona ndifumu mwisieto lya tata. Tone nenkwabinde mwisieto lya tata. Hey! Haleluya! Hey! We, tuli kigwa usatuka bako kusenura. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Sasa lazima ekingira kya tata tuje nakyo. Kanara boriandasaka. Kama baba yetu ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote. Mpaka leo watu wanauza mafuta hayaishi chini huko. Wanagundua gesi, wanagundua mafuta, wanagundua dhahabu, wanagundua madini haya na haya. Yaani vijeli ni kiuma kia tata. Alafu sisi tunatia huruma na tutenge kwa kiti moto. Tunaenda kumwambia mteja punguza 15 kitenge. Yaani mimi nataka nikivaa kitenge kianzia 300,000 kwenda juu. Sio kianzia hapa chini kwa miaka hii. Angalau nikipiga lina milioni 2 mwilini. Uliza jirani yako, usipovaa hapa kakufalako. Ngoja nikwambie, kuna watu hamtaki kuvaa vizuri. Mbinguni mtatia huruma. Kuna mbinguni kuzuri. Hivi mnajua hata vazi la Yesu walilipigia kura wana maskani. Unafikiri walipigia kura ilikuwa na shilingi 2? Bei ilikuwa mbaya. Mpaka watie pale pale ni hilo patoka Sungege toka Fumemo. Kwa bei ya hii nguo, kitani safi. Sio mchezo. Sasa usipojua kuvaa vizuri, kukaa kwenye nyumba nzuri, ukifika mbinguni mshamba umevaa kukola. Hakuna kunyonyora ngati kuko jikufurufu. Baba nino bikurangara mukuti kuku, sakafu zake za vioo, milango yake ni ya ruru, yani ni ndarama ndupo. Haleluya! Hai! Abanyakyusa bikuti mukurangara mura. Kanara borianda saka. Mukurangara. Haleluya! Kama barabara zake ni za vioo, acha kabisa. Milango yake ni ya lulu, ile jiji sio la kawaida. Alafu anakuambia vazi yake ni zaidi ya mng'ao unaowahi kuweza kuona duniani. Yanapendeza. Ulishazoea kuvaa kanguo ka shilingi 200, 300, kanapauka ukifua mara mbili, wakakuletea lile vazi, utaanza kukemea pepo. Badala ya kuvaa unaanza kukemea. Shetani atasema huyu anawasumbua, nipeni nikampeleke jehanamu mshamba huyu, niende nikamsweke huko. Anza mazoezi ya kutumia vizuri hapa hapa, ili ukifika kule huo umeshavunja rekodi. Hey! Mwingine ananiambia mchungaji, unaongeaje? Perfume tu waliopiga Yesu mwili wake haikuwa ya bei ndogo. Ndio maana hata mtawaza mnawisha miguu kwa mafuta yale, wakasema gharama ya mafuta ni kubwa Yesu. Si mnasoma Biblia? Wakasema tungeuza tuwagawie nani? Masikini. Siku moja nimefika Mwambungu kwenye duka moja, naangalia watu wananunua perfume. Mimi sikujua kuna perfume ya 150,000. Ngame perfume 150,000. Sasa mafuta hayo ndio aliyotumia Yesu ya bei mbaya. Mpaka Mafarisayo walikuwa kama sisi wenyewe ushamba. Wakasema hey, hiyo ni hasara. Walikuwa kama sisi tulivyo ushamba, akasema hiyo ni hasara. Tupige bei tuwagawie maskini, ache maskini mnao siku zote. Uko mwishi mrodo kwa tata vipi tukuombea. Hata andae mwili wangu kwa maziko. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Mwambungu Yesu ahubiri injili kimaskini sana. Wakati mwingine tukisema tunataka na ndege wanasema wahubiri wana makuu. Wewe kuona Yesu anamwambia Simoni, gari yako yaweza kunibeba? Karanda saka. Anasema Bwana ndio, anapanda gari kwenye mashua. Na wakati ule mashua ndio alikuwa magari ya kisasa, ndio makubwa. Anasema anatwanga injili. Hivi mimi naomba Mungu sana kabla sijafunga breki ya kuhubiri, niwe na helikopta angalau. Ndio lege dakika 10 niko Mbeya, nyotoke itoro lwa basi, nikienda dana hubiri na kuja kunywa chai na mume wangu Mbeya. Ukatugale mwabudi nyuma jiko male katikiti kukemela mapepo ngimu tugele kabariro katani na pepo linajiinua mgongo. Safari ndefu na kaa sana. Alafu ninachochukia unakuta wafanya biashara kwamba nina bolile Magufuli ndege nikuipakira dakika saa moja yuko Dar es Salaam, Anapanga, ananunua bidhaa na cha zinakuja, anaruka nende, anaingia dukani kwenda kuuza. Osa ndio ndigi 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 mwa majinja ndigi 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 nalenga ukuniwe bakuchimba dawa mpaka batumbe babo. Enyuma letu kwando kuba bantu mwe ndugu ndene ne mwine nikote subiri, hatujafika pa kuchimba dawa. Mateso hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie lazima tuhame. Mwambie lazima tuhame. Mwambie tena lazima tuhame. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajashikana mkono. Shika mkono uliyekaa naye, mwambie lazima tuhame. Mwambie hata wewe uhame. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Yaani ndugu zangu, sisi tunahangaika sasa hivi mpaka nashangaa, anakuja yule mwigizaji wa manywele marefu, nisikia yuko Kyela. Anachohamasisha kujenga vyoo vizuri. Sema msikie. Amepita na tuko. Yaani mpaka unaacha hizi za kutukusi zote. Sisi ndio wakuja kufanyiwa kampeni. Sasa kujenga choo. Ndio kufanyiwa kampeni kweli. Jamani, maisha mazuri ni ya kwetu wenyewe. Sisi wanatusaidia kuchimba vyoo. Vyoo vizuri mchimbe, mchimbe. Inosa tukuchimba. Mama tukale tuinavyo vile vile nenda vya kulenga manati vile vile. Sasa saizi ndio wanatutazamia, wanasema tuanze kutafuta vyoo vya nini? Vya masinki. Sisi tunahangaika kutafuta vya masinki, wenzetu wanatafuta vya ajabu sana. Mimi nilikuwa nafikiri vyo Ulaya, kumbe hata Dar es Salaam hapo. Hata Njombe saizi na maeneo mengine hata Iringa. Kaliko na kakubumika kula kula. Kikobomeka kabisa kusoka uli kanunu. Kikobomeka kitoro kusoka hicho kabisa. Umemaliza shughuli zako, yanakuja maji ya vuguvugu pwa. Kana kusafisha. Kana kuja kakukupuliza. Kikubomeka kusoka uli kaputoro ngatukare mokuitendekesia. Hewe salama salama. Ubagiro kuna ni kikombe kia kiai kuna mbombo siki sikuendelee. Usalenga urubadia bikuto kwa vya kulenga manati. Watoto wa mfalme. Sisi ndio watoto wa mfalme sisi. Sisi ndio watoto wa mfalme. Nimepita maeneo mengine mpaka nikamwambia ndugu zangu tubadilike. Nilienda kufanya mkutano wa kiroho. Ibafu mpaka goge na majoro. Huwezi kuoga mchana. Karibu na kabafu. Pomule na majani kakoga pamoja tu jusuma. Alafu nina haraka. Kwa maisha hayo lazima ufanye haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie maisha mazuri ni hapa hapa. Mwambie tena maisha mazuri ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii kama sasa. Nisalimie. Unajua kuna maneno Biblia inaongeaga huwezi kuelewa haraka. Mpaka Roho Mtakatifu akusaidie. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa tu. Alafu mahali pengine anasema siku za mwisho dunia itajaa maarifa ya Mungu. Sasa hivi wenzetu jana nizungumza kidogo, wanahangaika kutengeneza ndege itakayotumia umeme wa sola. Unanielewa? Itatumia umeme wa nini? Wa sola. Wanahangaika na gari inayotumia maji. Mwingine akasema Waafrika ndio wanaendelea na kumtafuta Freemason. Bali isibiri urosi kwa kura kama urosi. Afrika huko wanahangaika na uchawi ambao hauna kitu. Hakuna watu ambao hawajui maendeleo kama wachawi. Na hayo mazingira katujiingira mahali. Ndio maana kila kitu kizuri sisi mtu akifanikiwa uchawi. Yaani urosi tukupapikwa tukupeleka urosi. Abantu bikulonga busisi bwa burosi. Kama kuna mawazo potofu ni kuwaza kwamba ili utishe, ili uonekane ni mwanaume uburosi. Hebu Mungu atupe neema kanisa. Tubadilike ili tufirisi hizo nguvu za giza. Ubusisi bungaja busisi bwa mungizi, buja ubusisi Bwa kyuma obusiso bwakuti bwandwire kikoro iki kirabonekaga kyange kikuboneka iki abantu bakakimenya banje bikumanya ukuti kiliko ni kikoro kya masokoto. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Natamani Mungu anibadilishe, Mungu akubadilishe. Hata mimi sitaki nibaki nilipo, nataka nisonge. Sifundishi kwa ajili yako, nasema kwa ajili ya roho yangu mwenyewe. Hebu angalia wenzetu ruchungu mno batabile. Angalia, twende kitabu cha Mwanzo, Mwanzo. Angalia Mwanzo mlango ule wa Mwanzo 24:35. 24:35. Mtu mmoja soma. Bado tumemwangalia mtu mmoja tu, Mwanzo 24:35. Kuna mistari mingi kwenye Biblia, mingi mno. Ndio maana huwa nahamasisha sana, ukipata kitabu hiki utaenjoy kupata mistari mingi inayozungumza mafanikio ya watu wa Mungu. Ndio.
Na Bwana amembarikia sana bwana wangu,
Hebu sema na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Hebu sema tena na Bwana amembarikia sana bwana wangu. Sasa sikiliza, amembariki katika nini?
amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Niendelee.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari za Mungu, yani kwa mtazamo wa Mungu, Mungu anavyoona baraka, hazioni baraka tu kwa sehemu kama mimi hivi ninavyohubiri, kwamba haya amebarikiwa huyu mama, ameanza kuhubiri nasikia tangu akiwa mdogo. Mungu haishii hapo kwenye kubarikiwa. Mungu anaona zaidi ya hapo. Haleluya. Haleluya. Sikia. Huyu Eliezeri mtumishi wa Abraham ndiye alienda kumposea mtoto wa Abraham mke. Anapomtambulisha bwana wake hazungumzi habari za imani, nashangaa sana. Hazungumzi habari za imani. Imani ni kitu cha ndani ambacho ni vigumu watu kukiona. Unaelewa kitu naongea? Imani zetu ndio maana zinatakiwa matendo. Matendo ni rahisi watu kuyaona. Ndio maana Yakobo akasema imani pasipo matendo imekufa. Nani atakayejua tukiongozana na mtu ambaye anakunywa pombe na mimi ambaye sinywi, hata kama hajaenda kilabuni hajanywa, hakuna atakayegundua kwamba huyu ni mnywaji, huyu sio mnywaji. Maana utakatifu hatumandiki usoni. Haleluya! Lakini mimi nisipoingia kilabuni, yule akaingia, ndio watajua huyu anakunywa, huyu afanye nini? Hanywi. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Yule kijana Eliezeri anajaribu kumfafanulia yule ambaye sasa ni ukoo wa Sara kule ambako ameenda kumposea mke, anajaribu kuwaeleza waelewe Abraham ni mtu wa namna gani. Hataji habari za imani ambayo haionekani, anataja imani ilivyofurisha baraka za Mungu nje. Anasema na Bwana amebarikia sana bwana wangu. Ndugu zangu, sio swala la wakati ule, hata sasa mtu akiwa vizuri kiuchumi tunasema amebarikiwa, si ndio? Sasa kama nimebarikiwa bwana. Sio ana nyumba Tukuyu tu, ana nyumba Takie, ana nyumba Tabee, si ndio jamani? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa jamaa amebarikiwa bwana, ana mashine. Ana mashine ya kusaga, ana mashine ya kuchuja alizeti, sijui ana mashine ya kuranda bao, si ndio? Jamaa amefanya nini? Amebarikiwa. Kwa kumbe kuwa vizuri kiuchumi ni sehemu ya baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia zilivyofuatilia kitabu cha Mwanzo 26. 26, twende haraka, dakika zangu zinakimbia. Mwanzo 26:13. Mwanzo 26:13. Mwanzo 26:13. Mtu mmoja nisaidie kusoma. Mwanzo 26:13.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku ya Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifikia, wakavijaza kifusi.
Ndio.
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Hebu sema una nguvu kuliko sisi. Hebu sema tena una nguvu kuliko sisi.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna kitu Mungu anapenda ambacho natamani kwamba hata mwisho wa semina, sijajua mtafanya utaratibu gani, lakini natamani tuwe na shukrani Mwisho wa semina ambayo hiyo shukurani tufanye ukombozi kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Tuko pamoja kanisa? Yaani Mungu akiachia mabadiliko kwangu, yang'aa yahame yaende mpaka kwa watoto wangu. Haleluya! Ukiangalia Abraham amestawi kiuchumi. Mpaka wakati amestawi anazungumza mlango wa 16 17, anazungumza sana, anasema Mungu, Bwana amenipa mali zote hizi, atarithi huyu Eliezeri, huyu Dameski huyu. Mungu, Abraham anazungumza na Mungu, Mungu anamwambia no, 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 hatarithi huyu, huyu kijana wako wa kazi atakayetoka kwenye viuno vyako. Maana alikuwa na mali mpaka anajiuliza nani atarithi. Kitu ambacho sisi kwenye kizazi chetu ni tofauti. Wewe inafika mahali nilikwambia jana watoto moja akasema sheria moja akasema tatizo kubwa ambalo linawasumbua Waafrika wengi na Watanzania wengi kubadilika kiuchumi, vijana wengi wanarithi mapungufu ya wazazi wao. Unanielewa kitu naongea? Mtoto anamaliza shule, ananiangalia mzazi wake sijajenga, anasema nitaanza maisha mimi nijenge kwanza nyumba ya mama. Ni baraka ndugu zangu, sisemi wasijenge, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kwa nyinyi mlio watu wazima acha wawajengee, lakini kwa wale ambao wana umri kama wa kwangu, ninyi ambao mko kwenye 50 55 kuendelea huko, ninaomba Mungu atupe neema, tusiwaachie viporo watoto ili wawe na maisha mazuri. Akianza kazi aanze na kujenga misingi mizuri. Andu kuswira ugwe, andu kujengera ugwe, kwa kuti mwezi kufikire esimu gwiwiwe gwiwiwe we mwaikoroti, we mwaikoroti ejala kuwe sukari. No, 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 no. Acha atoe kwa kama zawadi, atoe kwa furaha, atoe kwa amani, atoe kwa kukufikiria kwamba mwezi huu nimpeleke chochote baba, sio kwa sababu natia huruma. Atoe kama shukrani. Asante Mungu, wazazi walinilea, wazazi wamenitunza, mke wangu, mume wangu, tukumbuke wazazi tuwatumie, lakini tunawaachia viporo. Unanielewa kitu naongea? Kitu ambacho kwenye Biblia ni tofauti. Anasema Abraham alikuwa na mali, na alivyokuwa na mali akakabidhi kwa Isaka. Haleluya! Akakabidhi kwa nani? Kwa Isaka. Isaka na mito ile ya baraka. Nchi imekumbwa na njaa. Anaenda kwa Wafilisti anasema nataka eneo, nataka eneo. Wafilisti wamempa eneo. Ndani yake kanamo rapo kuna mito ile ya baraka za babake Abraham. Iswile muno enyiboko esya moto, enyiboko sya moto. Pelekeza mwe Banyakyusa, uso tukabanjara, uso tuli baifumo, tuli ni nyiboko sya moto. Na nikufikira papomu karisiegi moto. Sababisha baraka, sababisha mito ya baraka. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Hali nzuri hii wapendwa. Wengine hata mchicha nyumbani unakuwa shida. Hata mchicha unakuwa shida. Mboga za maboga zinakuwa shida. Hata fikiri inakuwa shida. Inakuwa shida nyumbani. Mpaka mmoja alicheka akasema, mchungaji, unakuta mtu mwingine hata anakwenda kuomba mboga kwa jirani. Nashindwa hata kujieleza, anasema samahani, hii nyama ya nguruwe unakuli kisiteke ya amani nitikubiruka nyema ni nyama jopa kaa nacho. Soni za kuti na kusoma bule bule na asomie na majo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii, nisalimie namna hii. Ndugu zangu, sisi sio wa kuzaa watoto wanatia huruma. Umesafiri umeenda mahali pengine na kwaya una kina mama, umesafiri watoto wanatia huruma. Pakufana twako nijobana kumparamani. Tukufana furufu. Tukugenda kuna kukolera kwa saita. Saita kukolera kuna maso kalipa Mungu kwa pamoja. Saita ikufana jo mandawa niachie nimwachie manenge. Nyie mliosoma shule wakati wa mimi mnajua tulikuwa na kitabu kinasema madawa niachie nimwachie manenge. Amaso kalipa baba kuna kukolera kwa kuno. Wewe saita Hata mtoto kutoka aliwenda jiko sema Mungu pamoja. Abaka bakule bibi kama kafungie na musa kwa kukolera mama kwako huko. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Salimia namna hii. Na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo, amempa na ngamia, amempa Kitoweo. Mara moja moja sio mbaya. Kwamba angalau baada ya miezi miwili mwambie watoto chinjeni nguruwe, wanaweka kwenye friji. Wakati abana bibenge panipangie nyama nyama nyama. Watoto wao wanakula nyama. Saa ingine tunafikiri wamekula nyama, kumbe wamekula supu. Wakalia nyama ile supu. Akatuja kaulu wakati kulia nyama je, amekula supu hajala nyama. Mwana koleke tuli aliyege jinti gegepo. Itinga yepatetu batero kulie nyama kwa tuye ndio pisa ni isegere amani. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie tu inawezekana. Mwambie tena inawezekana. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Abimeleki amefika mahali anasema Isaka ondoka kwetu. Unakuwa na nguvu kuliko sisi. Mimi ndio ninachokitamani. Haleluya. Ifike mahali wasiomjua Mungu, mataifa wasiomjua Mungu, tuwe tishio kwao. Haleluya! Tuwe tishio kwao. Alafu akiuliza mbona umefanikiwa hivi, waambie sio siri. Ni Yesu. Yesu aliyeniokoa. Yesu ametusaidia. Anatupa maarifa. Ule muda wa kusengenya na kufuatilia maisha ya watu, sisi tunaingia kwenye miradi. Hatuna muda wa kuzurura. Tunafanya shughuli zetu. Mungu anatutia nguvu. Ametuondolea magonjwa, tupe nguvu, tukulima, tukuswali funyamana, tutafiki. Kama kuna magonjwa tukuwinga mwipa ya Yesu. Abaijoro wapinga ni hivi ni membe, si ndio? Bakora imembe bafumba mese bapute ubine busokepo. Usalino tutikuputa ni mbembe sida. Tutikuputa ni mbinde sida bakolaga amafumu. Lino tuli mafumu mwisia tuli atata tunaliitia jina la Yesu. Linakimbiza magonjwa, linakimbiza matatizo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Ndio maana kuna sema mkifanikiwa mtawateka nyara wa Misri. Ameni. Waliowaona kuwa watumwa washangaa kwamba Mungu wa Waebrania sio wa kawaida. Jana walikuwa vibarua wetu, leo tunatetemeka mbele yao. Haleluya! Hai. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nilikuwa nimewaambia washarika, mchungaji, wakati Mungu bado hajatupatia hata usafiri huu, nilikasirika sana. Ile wanapita na gari alafu wanasema shikamoo mchungaji, efumbe tu na atie Mungu ambonianga maarufu. Mungu mare ifumbi one kuti shikamoo kwenda basi kwa kuli magari. Alafu jione kuima hapa kuti Bwana wabariki. Na atie lole maarufu. Mkinde hicho. Na usifikiri nilikuwa na serious. Mkinde hicho. Aheri moto kusima magari kwa Mungu. Niko ndo kuniangalia. Mkinde hicho, mkinde hicho. Haiwezekani. Nilie kuhani. Nianze kuomba msaada kweli? Haya maisha mimi sitaki kabisa. Sitaki, na naomba Mungu anipe. Sitaki. Na niliongea kama utani, nilimwambia mchungaji mmoja akasema mimi sitaki kwamba nipige magoti kwa washarika wanunue magari ya usharika. Abikunika nago. Ngondo kule ni yangu. Ninga kimbia mangebembie. Sio ya apembile ni suri ya ng'ombe. Apembile mkali gari yetu. No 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 no. Sitaki kuwa mkimbizi. Sitaki kuishi kama mkimbizi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba Mungu anafukuzia baraka. Ili siku nyingine mume wangu akichoka, yeye anakanyaga mafuta anaenda huku, mimi nakanyaga mafuta naenda huku. Vipo kwa ajili yetu kuvitumia. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ninasema nina miradi ya ajabu sana, nina imani. Nina imani. Haleluya! Kwa sababu nimesoma, nimepata uhalali kwenye Biblia kumiliki, na msifu Mungu anipe nimiliki. Maana ni ahadi yake mimi nimiliki. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Mpaka Isaka anakuwa tishio, Abimeleki anasema ondoka. Utanichukulia heshima, wataanza kuheshimu wewe kuliko mimi. Wageni tena ndio sitawi, si wenyeji tunaanza kuomba vibarua kwako. Niliwaambia jana, sisi sio watu wa kuombaomba huku chini. Sisi ni wa kumiliki na kutawala. Haleluya. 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 Nisalimie namna hiyo kama tuko pamoja, salimia namna hiyo. Ngoja nikumalizie hao watu wa Yakobo hao. Ngoja nikumalizie hao watu wa Ibrahim. Hebu tuende tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 30 na Mstari wa 6 na wa 7. 36 mstari wa 6 na wa 7. 36 Mwanzo mstari wa 6 na wa 7. Mtu mmoja nisaidie kusoma. 36 mstari wa 6 na wa 7. Ndio.
Esau akawatoa wakeze na wanawe na binti zake na watu wote wa nyumbani mwake na ng'ombe zake na wanyama wake wote na mali yake yote aliyoyapata katika nchi ya Kanaani. Akaenda mpaka nchi iliyo mbali na Yakobo nduguye. Maana mali yao yalikuwa mengi, wasiweze kukaa pamoja, wala haikuweza nchi ya kusafiri kwao kuwachukua kwa sababu ya wanyama wao.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema haikuweza nchi kuwachukua. Hebu sema tena haikuweza nchi kuwachukua. Muulize uliyekaa naye, mwambie hivi unapoishi panakutosha? Muulize tu kwa upendo, mwambie unapoishi panakutosha wewe na mifugo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Msaidie namna hii, msaidie namna hii, msaidie namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Mkono na rafiki zangu pale chini, sisi tukihamaga kule mjini kwenye nyumba zetu za kupanga, unahama unakuta mtu amechukua mkokoteni ndio akubebea mizigo. Yeye mwenyewe gari ya kumhamisha bodaboda, wanakaa kisambusa na watoto. Alafu anapunga mkono. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Nimehama Changanyikeni, nimeenda Mchangamkage. Amehama mtaa wa Changanyikeni, ameenda Mchangamkage. Anapunga mkono, yuko tu kwenye bodaboda, tititi tititi tititi. Ndio anaenda huko, anahama. Majamaa yalihama, nchi haikuweza kuwachukua. Wanaume hao ndio mababa wa imani, wanyama hao. Nchi sio eneo. Kuna kwenye kitabu mlango wa 3 amesema mahali hapa hakuwatosha. Huku nchi. Sijui kama unanielewa Kiswahili. Jamani, hata kwenye Biblia yako kaangalia vizuri. Nchi haikuwachukua wanaume hao wawili. Jiulize walikuwa na mali kiasi gani? Mifugo yao ilikuwa mingapi? Nchi haikuweza kuwachukua wanaume hao. Kila wakifika Zambia, Wazambia anasema tawaweka eneo gani? Yes, mnaweza kumela nusu ya nchi hadi zote ikawa yenu, wewe na Esau tu. Anasema hata tafuta eneo lingine. Wanaenda mara anasema ikiwa maiko nakyo abantu bangu bose alikuja kutumwa bintu. Milimo hiyo kwa namna hii hapa. Wanakuja Tanzania, Mheshimiwa Magufuli anasema sina pa kuwaweka, nitakosa watu wangu watakaa wapi? Wakasema bwana mdogo, kwa utajiri huu sisi asili yetu ni matajiri.